Kumnyonyesha chuchu yako mtoto, kunyonyesha maziwa kunafanya titi lako lilale, yani liwe kama ndala. Of course nimeleta hoja hii kutokana na hii comment hapo ya kwamba kuna mtu kaeleza iko kitu. Hiki kitu kina ukweli wa asilimia nyingi sana. Na hapa nitakwambia vitu ambavyo unaweza ukavifanya vikarahisisha au kufanya safari yako ya kurudisha ziwa kwenye hali yake ya kawaida kama ilivyokuwa kabla hujajifungua. Kuna makosa huwa tunayafanyaga sisi wanaume pia pamoja na wanawake wanayafanya ambayo yanaenda kuharibu. So hapa nitazungumzia wanawake moja kwa moja. Na cha kwanza ni issue ya genetics. Kuna wanawake ambao wao wapo hivyo kwao wote. Unakuta tu akishavunja tu ungo pap, ziwa linashuka linakuwa hivyo. So hiyo huwezi kuibadilisha. Hiyo ni uumbaji wa Mungu na ipo hivyo, na hata ufanyaje hauwezi kuibadilisha. By the way, inatakiwa wala usishtuke kwa sababu sasa hivi hata Gen Z hawadili na maziwa. Wewe maziwa yako hata yaweje, vijana siku hizi hata hawashtuki sana. Issue ya pili ni swala la kuto kufanya mazoezi. Tunakubaliana na tulikubaliana kwamba mazoezi yanakuwa bora mara zote. Hizi kumbuka ni tissue. The more unafanya mazoezi ndivyo ambavyo unarudisha mwili wako uweze kurecover kutoka kwenye issue yoyote ambayo imetokea. Kwenye mimba nilizungumza kuna mabadiliko, hata ziwa linavyojaa ni mabadiliko ya hormone. So kuna hormone ambazo zinaratibu sasa hivi maziwa yajae kiasi hiki, yawe hivi. So hata kurudisha kufanya chuchu, I mean titi lirudi kuwa sawa, ni hormone pia ndizo zinazoshiriki. So issue ya tatu ambayo unaweza ukawa unaifanya ni kula vyakula vyenye protini au niseme collagen. Mfano nyama, unaweza kula samaki, hizi supu za nini uroto uroto sijui au kongoro, vitu kama hivyo. Ukila hivi inasaidia, kumbuka ile ni protini. So the more unaitoa protini ndivyo ambavyo unaruhusu kuwe kama kuna kitu hakipo. The more unairudisha, ndio maana ukifanya mazoezi ukitrain muscles zinawamba. Ni kwamba you gain more muscles, unaongeza, unarudishia protini ambazo zinakuwa zimedebweda au zimepotea. So issue nyingine unaweza kufanya ni kunywa maji ya kutosha. Maji yanabaki kuwa bora tu. Yaani sehemu nyingi utakuta kunywa maji, kunywa maji, kwa sababu kunywa maji toni au tuseme toni ya ngozi yako huwa inakuwa imara, kitu ambacho kitafanya lisishuke kiwepesi, lisilegee kiwepesi, lisiwe kama halina pa kujishikilia. Issue nyingine unaweza kuifanya ni kuvaa sidiria inayosapoti wewe, kwa sababu unanyonyesha basi titi lako muda wote lina hang, limening'inia kama linataka kudondoka. Wewe muda wote unaangalia posti za SWAHILIMEDICS, mtoto umemwachia ziwa analivuta, anazunguka nalo na twist sarakasi zote unamwachia, lazima lilege. Issue nyingine ni kuepuka mabadiliko ya ghafla ya uzito. Baada ya kujifungua wanawake wananenepa, kunenepa nalo litatuna, ukikonda baadaye ngozi inakuwa imebaki imepelea. Swali kwako mwanamke, je, upo tayari kufanyiwa upasuaji wa kulivuta juu kulibusti ziwa au uache tu lilale? Share makala hii.